Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, ndio msemo ulioshamiri kwenye hafla ya kutoa msaada wa mbuzi kwa makundi ya kina mama wajane katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado. Kina mama hao walipewa mbuzi 100 ambao wana uwezo wa kustahimili makali ya kiangazi.
Alika tena chair lady kutoka kwa.
Mradi huu unalenga kuwainua kina mama hao ambao pia waliathirika na makali ya kiangazi kilichofagia idadi kubwa ya mifugo wao.
Sasa tunashukuru sana, tuko wajane na tumeshukuru kwa sababu tumepata hiyo mbuzi. Tumefurahi sana na tunasema Mungu abariki. Hiyo mbuzi anatusaidia kwa group, ikisaa tunakamua, alafu ikisaa tunapatia mama moja hivi, hiyo mbalelo ikisaliwa atakuwa tukiweka hivyo mpaka awe nyingi.
Wakati wa ile njaa amekuja, amemaliza wambuzi mpaka ng'ombe.
It's also part of a greater climate change reality that Mama has been able to really feel that he can be able to help these women advance their causes. And these are just some of the few initiatives that we've been able to work with these widows, with the office of the spouse of the Deputy President.
Kikao hicho pia kilitumika kuwapa mafunzo kuhusu jinsi ya kuwekeza kupitia vyama vya ushirika. Muungano wao pia ulikabidhiwa cheti, hatua ambayo inalenga kuhakikisha wananufaika na mipango mbalimbali ya kupiga jeki wajane kutoka kwa serikali na mashirika mengine.
Beside the training that we'll be able to give these women, we were able also to train them on running this circle and the cooperative, how do we establish and at the same time run them. They will be able to pull up their resources together and be able to do common businesses and common initiatives that will bring more money and support them as part of their widows empowerment program.
Ili kwamba kuhakikisha akina mama wanapata training inayofaa, wanaweza kujisajili, wanaweza kuform groups, na through that formation those structures zinawezesha kuweza kuaccess government funds katika maendeleo.
Katika msitu wa Loitoktok pia kuna mradi mwingine ambao umeshika kasi. Kupitia afisi ya mke wa naibu wa rais Dorcas Gachagua, kina mama hao wameanzisha mradi wa kupanda miche, wakilenga miche 500,000 katika muda wa miezi miwili ijayo.
Malengo yetu tuna target kusimamia miche 500,000 ili tuuze, tuweze kuingiza kwa hizo vikundi zetu maendeleo.
Kuna vikundi kama 9 ambaye tayari nimeshavifunza, nimeshavielewesha jinsi ya kwamba hatufai kusimama kwa widows peke yake. Kuna mashina mengine ambayo tunafaa kuingia. Tutaungana na chairlady wetu mkubwa ili tuweze kuingia huko forest na tuweze kuendeleza hiyo mradi ya miti.
Patie sisi kitu kuamka kama wajane, patie hata si anaweza kufanya biashara. Hata kama iko na kitu ya kufanya biashara, nipatie sisi.
Ni mpango ambao unanuia kuhakikisha makundi haya ya wajane yanapata fedha mfukoni na hivyo kuwawezesha kukimu mahitaji ya familia zao. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Loitoktok, Kajiado Kusini.